Cha kwanza kabisa napenda kuwakaribisha waandishi wa habari siku ya leo, na uwepo wenu ni kwa ajili ya kufanikisha shughuli yetu ambayo tunaenda kuifanya Jumamosi. Labda tu nianze kwa kujitambulisha. Mimi kwa majina naitwa Chiaru Masonobo. Kwa sasa ni Mrs. Nyamwija, najulikana kama Mrs. Nyamwija. Nyamwija ni diwani wa kata ya Nanasifu ambaye yuko upande wangu wa kulia. Mimi na pamoja na diwani tuliona kwamba kuna uhitaji wa upande wa watoto wa kike kuanzisha michezo mbalimbali. Lakini mchezo ambao tuliona tu upe kipaumbele kwa sasa ulikuwa ni mchezo wa rede. Rede tunaocheza katika mfumo wa mateka. Kwa hiyo tukaona tuanze mashindano. Mashindano ilikuwa ni ligi kabisa ambayo inajitegemea, na tumeanza na tulialika kata 12 kutoka wilaya mbili, Kinondoni na wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo tukaanza na timu 12, tukafanya mchuano, tukapata robo fainali, tukaenda kwenye fainali. Kwa hiyo fainali itafanyika Jumamosi hii tarehe 5, ambayo lengo letu kuwaita hapa waandishi wa habari ni nyie kama wasemaji. Sasa nyie ndio mtakuwa mnatusemea jambo hili liweze kwenda vizuri. Lengo letu sisi kuwaita hapa ni kuambia kwamba mashindano ni Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 5, lakini pia tumejipanga vizuri sana. Na labda kama sijaenda kuongea sana tumejipanga vipi, ni waseme tu kwamba tutatumia uwanja wa Nanasifu ambao ndo tutachezea tutafanya fainali yetu. Lakini pia timu ambazo zimeingia fainali, imeingia timu ya Mabibo na timu ya Nanasifu kutoka Kisutu. Kwa hiyo itakuwa ni mchuano mkali sana. Kama tulivyosema zilikuwa timu 12, lakini katika timu 12 mpaka sasa tuna timu mbili ambazo zinaenda kufanya fainali. Muda utakuwa ni kuanzia saa 4 asubuhi na mpaka saa 12 jioni. Kwa nini saa 4 asubuhi? Unaweza ukawa unasema mbona saa 4 asubuhi labda ni mapema sana. Ili kuweka burudani na kuleta watu wengi sana, tuliona pia kwenye fainali tuunganishe na bonanza. Kwa hiyo asubuhi kuanzia saa 4 mpaka saa 7 kutakuwa kuna bonanza katika zile timu ambazo zilitoka. Kwa hiyo tutakuwa tuna bonanza asubuhi, na bonanza hilo kama bonanza nyingine zozote kutakuwa kuna zawadi tu. Mshindi wa kwanza atapata kuku 2 na mshindi wa pili atapata kuku 1. Hiyo ni bonanza. Kuweka mshamsha uwanjani na uwanja ili usipoe. Kutakuwa pia kuna ugeni mzito sana. Kutakuwa ugeni mzito sana, tunategemea kuwa na mgeni rasmi ambaye itakuwa ni mbunge viti maalum ambaye ni Da Janet Mahanga. Huyo ndo atakuwa mgeni wetu rasmi. Lakini pia kuna wageni mbalimbali, kuna wabunge, kutakuwa tuna Mheshimiwa Abbas Tarimba, kutakuwa na Mheshimiwa mbunge kutoka jimbo la Ubungo, lakini pia tulimpelekea mwaliko Mheshimiwa Gwajima, lakini hatujapata response kamili kwamba atakuja, lakini ni matumaini yetu kwamba pia atakuja. Licha ya hivyo pia kuna wabunge viti maalum karibia wote, sawa, mkoa wa Dar es Salaam.
Mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa hiyo watakuwepo. Tunategemea kuwa na, tumepeleka pia kuomba meya wa Kinondoni, meya wa Ilala, meya wa, kwa hiyo tumepeleka barua mbalimbali tu kuomba kama wanaweza wakawepo. Kwa hiyo tunategemea ugeni mzito sana, lakini pia kutakuwa kuna madiwani karibia wote wa Kinondoni watakuwepo, tu pia wakiongozwa na madiwani viti maalum wote watakuwepo. Tutakuwa kuna wasanii mbalimbali akiwemo TID, lakini pia akiwemo nani tena kumbushe?
Wapo wengine tunazidi kwa confirm.
Yeah, kwa hiyo na wengine pia bado tunaendelea kuwa confirm. Lakini ambao wengine tumeshapata confirmation kama TID, kama wengine na Sholo Mwamba, yeah, na wengine wanaendelea kuitikia.
Sholo Mwamba.
Kwa hiyo I think upande wa burudani tumejipanga vizuri sana na yeah. Kwa hiyo kwa ufupi labda ndo hivyo. Nakaribisha kama kuna maswali. Sawa.
Elias Nyamwija, diwani wa kata hii ya Nanasifu. Kwa kifupi jitihada zinafanywa, lakini process za kuanza Kulegitimize hili swala likawa kisheria kama kupita BASATA au na sehemu nyingine za michezo, zinachukua hatua na hatua na hatua, lakini kwa sasa tukasema tuanze kwa udogo huu huu ili liweze kuonekana kwanza. Linapoonekana, hata unapoenda kwenye sehemu kama zile linakuwa na tija. Watu wanasema ulishafika hapa, sasa tunaweza tukaongeza hichi. Kwa vile ulishaanza hapa, unaweza tukaongezea hichi au tukaipeleka hapa. Unajua ukifanya kitu unakuja tu na idea, haujaanza, pia inakuwa haina mashiko kama mtu ukionesha kitu kwanza. Kwa hiyo tukasema sisi kwanza tuanze kwa udogo huu huu. Hasa tukasema ili tukilifanya kwenye kata yetu, tuinue kwanza changamoto tuzitoe kwanza za kata yetu kwanza. Alafu ndo tutoke nje. Alafu tuende na kwa watu wengine. Na wengine wataona, watapenda. Kama hapa nyewe mlipata habari mkasema ngoja na nyewe mlibebe hili, basi na nyewe ndo mnaenda kulisemea huko. Hata tukienda kwa mkubwa au kwa mtu yoyote ambaye ana nafasi, akishaona hichi anaweza akasema sasa hawa nawaunga mkono. Asante.
Yeah. Tumejipanga vizuri. Mshindi wa kwanza, cha kwanza kabisa kutakuwa kuna kombe, ya kombe la kuweka amsha, unajua. Kwa hiyo mshindi wa kwanza ataondoka na kombe. Mshindi wa kwanza huyo huyo ataondoka na mbuzi 2. Mshindi wa kwanza huyo huyo ataondoka na vijola 20. Na kutambua uchezaji wa mtu mmoja mmoja pia tumeandaa medali. Sawa, ni kama kumbukumbu ya kila mtu mmoja mmoja. Akifika nyumbani anasema kweli niliparticipate na wamerecognize uwepo wangu, na kwa hiyo tumeandaa medali kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ni zawadi ya mshindi wa kwanza. Lakini mshindi wa pili pia ataondoka na mbuzi mmoja, ataondoka na vijola 10, na pia wachezaji pia wataondoka na medali. Sawa, huyo ni mshindi wa pili. Lakini pia mshindi wa tatu hatujamwacha hivi hivi, kutakuwa pia kuna zawadi ambayo itakuwa ni vijola 10. Ukiangalia hivyo pia tumeona tunatambua mchezo unavyokuwa unachezwa lazima kuna yule ambaye anajituma sana, anacheza vizuri sana kuliko wenzake. Kwa hiyo pia tumeandaa zawadi ya mchezaji bora katika ligi. Kwa hiyo pia naye ataondoka na zawadi. Lakini kuzingatia nidhamu, unajua ukishakutanisha watoto wa kike kuna maneno mengi, kurushana maneno, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukawa tumesisitiza sana nidhamu na tuliahidi kwamba timu itakayoonyesha nidhamu itaondoka na zawadi. Kwa hiyo pia kutakuwa kuna zawadi ya timu ambayo itaonyesha nidhamu. Sawa. Na nimesema pia kutakuwa kuna bonanza. Kwa hiyo pia katika zawadi hizo, na mshindi wa kwanza bonanza atapata zawadi na mshindi wa pili bonanza atapata zawadi.